Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tayib, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye siku ya 14 katika shahru Ramadhan al-Mubarak kwa takwimi ya Hijria 1446 kama kawaida, sawia na 14 mwezi wa 3 2025 miladia. Tuliwahi katika siku zilizopita, miaka iliyopita, kutafsiri juzu ya 30 katika kitabu kitakatifu. Mwenyezi Mungu akatuwafikia kutafsiri min surati al-Fatiha mpaka suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak. Tukasimama hapo, zikapita siku za kupita. Alhamdulillah, tumekusudia kuanzia leo insha Allah kuingia katika suratu Duha ili tutabaruku kwa kitabu kitakatifu kilitoshuka kwenye mwezi huu mtukufu, japokuwa ni kwa sura moja tu kulingamana na siku. Tukisema twatafsiri, sio kuwa twatoa tafsiri kuitafsiri Qur'ani kisisi. Kusema twatafsiri, twaandama wafasiri walivyo tafsiri kitabu kitukufu kulingamana na mienendo itakiwao katika kukitafsiri kitabu kitakatifu, kutafsiri Qur'ani kwa Qur'ani kama ilivyotafsiriwa, sisi kuandama tu kutafsiri Qur'ani kwa ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kutafsiri Qur'ani kwa aqwalu sahaba na mipangilio na utaratibu wa kutafsiriwa kitabu kitakatifu cha Qur'ani. Kwa hivyo nikisema twaitafsiri suratu Duha, sio kuwa ndio hatolewa tafsiri sasa hii sura. Tumeandama wafasiri walivyotafsiri na mategemeo waliyoyategemea kwenye kukitafsiri. Ndipo wazee wetu kwa hishma na taadhima na adabu katika kukitafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu kuandama wafasiri ilivyokuwa, hawaonyeshi sura za kuwa mtafsiri wanazozitoa wao. Watu walikuwa wanyenyekevu kabisa, hata kwa hichi kitabu kitukufu walikuwa hawatoi picha kabisa ya kuwa mtafsiri wanazozitoa wao. Utakuta mimi katika kuinukia kwangu kihudhuria darasa za walimu wangu, basi Badala kusoma Qur'ani zile aya ambazo zitatafsiriwa, basi kisha atasema atakavyosema, atachia ile dua Allahumma ja'alil Qur'ana rabi'a qulubina. Akikoma atasema hivi wa biisnadihi anil mufassiri fi qawli llahi ta'ala kadha. Ona, mimi naweza kusema ile ni adab ambao hivi sasa mara nyingi mtu akikaa kwenye kiti hapa akiachiwa mic ashashika tafsiri ya Qur'ani, subhanallah, aweza kuona ndio huitoa sasa tafsiri kiyeye, lakini hapana, mambo tunayaandama yalivyopangwa. Sasa Mungu awarehemu wazee wetu, awarehemu walimu wetu kwa kazi walioifanya. Leo wako mbele za haki, lakini wameata katika athari zao njema ya wanafunzi wakubwa wakubwa waloshika mkondo wa dawa, hawatokosa kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote mtu hupigana katika kubakisha athari. Kwa hivyo walikuwa wakisema hivi, kana mfano ni wadhuha. Akitaka kuanza tasema wa biisnadihi anil mufassiri fi qawli llahi tabaraka wa taala bismillahir rahmanir rahim wadhuha. Ashaionyesha ile picha ya kuwa nategemezea wafasiri walivyotafsiri. Tayeb, tuko katika suratu Dhuha ilivyotafsiriwa na waheshimiwa ulama wa tafsiri, ili tupate kustafidi kwa neno la Mwenyezi Mungu kwa hii sura kwenye masiku ambayo ni matukufu, masiku iloteremshwa kitabu kitukufu, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, inna anzalnahu fi lailatil qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Tayyib, tafsiru qawli llahi ta'ala wadhuha, hii aya al-ayatu al-ula min surati Dhuha, aya ya kwanza katika hii suratu Dhuha. Tafsiri wadhuha, na apa kwa mchana, na apa kwa mchana. Ni Mwenyezi Mungu aloapa kwa mchana. Tashika hapa hapa tu, maana pana viapo vingi vya Mwenyezi Mungu alivyoapa kwa viumbe vyake. Latuonyesha nini sisi? La muumba wa viumbe kuapa kwa viumbe vyake. Lazima hapo pana funzo, na kwenye mafunzo yatakayopatikana haikosekani kitu kinachoitwa akida sahihi, ile ilizungumzwa jana na fadilatu daiya Sheikh Sharif hafidhahullah. Haliponyoki la aqida na haliponyoki la tauhid. Yeye ni muumba eti akaapa kwa viumbe vyake, la maanisha nini alichokiumba, kisha akaapa kwa hichi kiumbe? Kisha je, yaturudisha na mimi kiumbe nafaa kuapa kwa kiumbe mfano wangu ama kiumbe chingine chochote ambacho ni kiumbe tu si mfano wangu? Mfano hapa ameapa kwa wadhuha na hapa kwa mchana. Je, mimi naweza kuapa kwa mchana? Kiapo changu mimi naweza kuapa kwa kiumbe chochote kama vile muumba alivyoapa kwa chochote katika viumbe vyake? Na lamaanisha nini hili mimi nisiweze kuapa kwa kiumbe mfano wangu, kama mimi kuapa kwa mtu mfano wangu, au kwa mwanadamu mfano wangu, ama kuapa kwa kiumbe chingine chochote ambacho ni kiumbe tu? Funzo gani linalopatikana?
Bila shaka funzo linalopatikana ni kwa kuwa hivi viumbe alivyoviapia Mwenyezi Mungu ni viumbe vikubwa vikubwa, lakini namna vitakavyokuwa ni viumbe vikubwa vimeumbwa na mkubwa wa kushinda viumbe vyenyewe. Kwa hivyo kiumbe namna kitakachokuwa ni kikubwa, mkubwa wa kiumbe hiko ni aliyekiumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayari hapa kabla ya ufafanuzi ishatoa mwangaza na picha mzuri ya kuwa hivi kwa ukubwa wake si vya kutegemewa na yoyote, kwa sababu hivi vyapelekwa na yuko mpelekeshaji. Lidhalika ikra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, viumbe viwili hivyo. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamaru la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Umeona, tayari atuonyesha picha hiyo ya kuwa ni viumbe vikubwa, lakini kwa ukubwa wake sivyo stahiki kwa kiumbe chingine chochote kunyenyekea kiviumbe hivi, kwa sababu vyote ni viumbe vyenye muumba. Ndio akasema katika alama zake kubwa za kuonyesha ukubwa wake Allah, al-lailu wan-nahar, ni usiku na mchana, washamsu wal-qamaru, na jua na mwezi. Akaweka kabisa kwa ukubwa wa viumbe hivi zisiwafanye kuwanyenyekea kuwasurufia ibada. La tasjudu lishamsi wala lilqamar, musilisujudie jua wala musiusujudie mwezi, lakini wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, msujudieni Mungu aliyoviumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi peke yake mnaabudu. Na Mungu asema fa iyaya wa iyaya farhabun, iyaya fattaqun, zote amesema na sisi tukakubali, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo yeye huwapa kwa viumbe hutuonyesha sisi pia wanadamu ya kuwa ni mkubwa wa kushinda hivyo viumbe. Na naam, pana viumbe vikubwa, sio mchezo. Tayib. Na lilitokea watu kuabudu mwezi, watu huabudu nyota, watu huabudu jua, lakini katika Qur'ani kifungo kiko kwenye wa kusujudiwa ni mkubwa wa hivyo mwenye kuzisurufu hivi. Waabudu wala tasjudu lishamsi wala alqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Sasa Mungu ameapa kwa adhuha, na hii adhuha tutaangalia ilivyozungumzwa. Wa maana ismi dhuha fi qamusi maani alasma, maana ya jina la dhuha katika kamusi ya maana ya majina, asema ni waktu shuruqi shams, ni wakati wa kuchomoka jua. Angalia hata katika maadili tuliofundishwa Mtume asema thalathu saatin nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nusallia fiha, masaa matatu Mungu ametukataza kuswali kwenye masaa hayo, kisha akatukataza hata kuzika kwenye masaa hayo. Saa la kwanza, mwanzo jua kuchomoka. Jua likianza kuchomoka hamna ruhusa swala, wala hata akifa mtu yoyote hana ruhusa kuzikwa. Kwa nini? Kusema jua likichomoka huchomoka na karnu sheitan, pembe ya shetani. Makusudio ni kwa kuwa Kwenye kipindi hiko jua likichomoka tu, kuna watu huwa wamepiga sijda kulisujudia jua. Kwa hivyo haifai kuja mtu kukutanisha ibada ya sijida ya kumsujudia Mungu na kwenye wakati huo huo kuna watu wanalisujudia nini? Jua, mpaka litoke tu kidogo tena lianze kusimama hivi, na limeshalingana. Waambia wachana, nafanya ibada yote mpaka lianze kidogo kufanyaje? Kupinduka. Na likianza kutwa sasa, mfano qubaila almaghrib, kabla ya magharibi, pima kabla ya adhana huwa kama saa ngapi siku hizi? Manake uchelewa kidogo, kama kuadhiniwa huwa saa 1 kasiri 25 20 hakadha. Rudi nyuma kuanzia 11:15 ama 11:30, 12 kasri hii tena, jua sasa laanza kufanya nini? Lapinduka. Unaruhusa kuzika hapo, limepinduka hata paka watu wanaswali magharib, kisha ndio wanafanyaje? Hao ni masaa. Lakini pahala pa kutoka ushuhuda ni mwanzo kuchomoka kwa jua, kuna ruhusa kuswali. Tayib, waktu shuruqi shams, ashamsu annaharu ni assaatu lula, ni masaa ya kwanza, ni mchana. Usubuhi, alfajiri huwa ndio mchana, hujulikana kwa kuchomoka kwa jua. Angalia, tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matlai lfajri. Hii kusema hiya hatta matlai lfajri, matlai lfajri ndiyo kuchomoka kwa ntana, na kuchomoka kwa jua ndiyo alama ya ntana. Ndipo hapa katafsiri waktu shuruki shams, ashamsu annaharu assaatu lula. Tayib, assaatu lula min annahar. Ibnu Jariri Tabari, mufassiri mkubwa sana, wasema wa huwa naharu kulluhu, ni mchana wote. Wa ahsibu annahu min qawlihim dhahiya, nadhania kuwa hili neno limetokamana na neno la fiili dhahiya. Ukisema dhahiya fulanu lishamsi idha dhahara minhu, ukisema dhahiya fulanu lishamsi ni ule mtu kudhihiri, kujitokeza kwenye jua. Ndipo likaja neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha. Wa annaka la tadhma'u fiha, Qur'an nasema wa annaka la tadhharu lishams fayudhiyaka harruha, kwa maana na wewe hujitokezi kudhihiri katika jua ukapata maudhi kwa joto lake. Wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha, pia wafasiri wakasema la yusibuka fiha shamsu, halikusibu wewe jua. Kwa hivyo udhahiri wa nas, na hakika yako wewe hutokuwa na kiu ukiweko peponi, wala kujitokeza kuweko kwenye jua ukapata maudhi ya joto na harara zake. Tayib. Wa kalimatu dhuha fi lisani al-arab, kilima hiki cha dhuha katika lisanu al-arab, hii ndiyo dictionary kubwa sana ulimwenguni ya Ibnu Mandhur, lisanu al-arab, asema hiya waktu irtifai shamsi au nahar, ni wakati wa kuinuka lile jua ama ni wakati wa mchana, ndiyo dhuha. Kwa hivyo hata ukisema nenda kuswali dhuha, umena salatu dhuha, Si katika swala za usiku. Salatu dhuha ni katika swala za mchana. Tayib, muradifatuha, vilma ambavyo vafanana na dhuha vilivyotajwa kwenye vitabu vyetu. Asema kuna ismu isbah, al-isbahu ni katika mutaradifat, bukratan ni katika mutaradifat, kwa maana ni katika vilma vinavyoafikiana maana. Sabahun, subhun, ghadatun, falaqun. Ikra qaula Allahi ta'ala, angalia Mwenyezi Mungu asema katika 96 suratu Al-An'am, faliqul isbahi. Shuf, faliqul isbahi waja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal-qamara husbana dhalika taqdirul azizil alim. Aliposema faliqul isbah, bimaana shaqun umuda subhi an dhalmati al-layl. Hii shaqun umuda subhi ni kupasua ngome za usubuhi, an dhalmati al-layli, kutoa kwenye giza la usiku. Amesema falikul isbahi wajaala al-laila sakana, akaufanya usiku ni utulivu, watu wapate utulivu usiku. Kwa sababu gani? Kwa sababu wa tabu taabiko la mchana, kwa hikma za hali ya juu. Wajaala al-laila sakana, ameufanya usiku ni pahala pa kutulia. Tena angalia wewe wastaajabu, kwenye miji mikubwa mikubwa, Mombasa pia si mji mdogo, lakini pia naweza kusema uache mji wa Mombasa, kama jiji la Nairobi, capital city hiyo, jiji lile ambapo mtana vikumbo vyake ni hatari, na kupiga ukikumbo usifanye uswahili kutaka kusimama kujua kwa nini. Kule huambiwa ni kila mtu shughuli zake, na ilipokuwa jiji kama lile kila mtu shughuli zake, hakukupatikana vigaso, vigumbia na vigaro. Saa zote kuna maskani imepangwa, machairi, watu wamekaa tena sasa, isipokuwa wale waloamua, wa qalilum minhum. Sasa hapo hakupatikani kitu kinachoitwa kusengenyana, kufitiniana, hapatikani. Kwa nini? Lazima yasipatikane, kwa sababu kila mtu una shughuli. Haya kunenana nenana, kusengenyana sengenyana, mvachu walokosa la kufanya, ndipo kuona wako tu maskani tu yene kunenwa, kukitekwa, hakuna kazi. Lakini jiji la Nairobi, mbona tukenda sisi hatuwezi kukaa hata siku mbili? Nataka mimi nikiondoka usiku mtana nifanye kazi yangu, usiku niondoke. Nini? Husilihiani na hapo pahala, huwezani na hapo pahala. Hapo si pahala pa kesi kesi nyingi barabarani. Ilikuwaje ukanipiga kumbo bwana, hukuniona? Kuna wakati huo Nairobi, hao ni uswahili wa Kimombasa pwani, mtu akikugusa tu utaniambia ulikuwa ulikusudia nini. Tumepishana by accident, tumegongana, tumeelewana vizuri sana. Sasa nitakapokupiga mfano ni hivi, jiji kana lile la Nairobi, ukiingia usiku saa 4 saa 3:30 kuendelea, taliona zii kimya, kila mtu uko kwake. Subhanallah, hapa nkukupa picha tu, nimepiga Nairobi kwa sababu ni jiji ambalo liko kwenye nchi yetu, lakini ulimwengu mzima ukiingia usiku utasikia zii kimya, kila mtu uko pahala pake. Kwa nini? Mwenyezi Mungu asema wajaala llaila sakana, ameufanya usiku kuwa ni utulivu.
Kila mtu hutulia usiku, isipokuwa kuna baadhi ya viumbe usiku kwao ni mtana. Sasa hao wenyewe wana wao yao yalotoka katika kaida halisia. Washamsa walqamara husbana, na jua na mwezi akaliweka Mwenyezi Mungu njia ahisabu, hisabu zetu, hisabu za wanawake wetu kwenye kukaeda, hisabu za wanawake wetu kwenye kukaeda, kwenye kujua siku za ada zao, za utwahara wao. Tayib, zote ni hisabu zapatikana katika mabadiliko haya, washamsa walqamara husbana. Mwenyezi Mungu akaifunga kusema dhalika taqdirul azizil alim, hivyo ni vipimo, takdir ni vipimo za Mwenyezi Mungu mwenye ezi mwenye nguvu, al-alim, juzi na kweli, yenda kwa vipimo. Hakuna ambacho hakikupangiwa kipimo, na hakuna kipimo kilichopangiwa na Mwenyezi Mungu chenye kukampaka dira katika vile Mwenyezi Mungu alivyopanga. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, wa ayatu lahumul lailu naslahu minhu nahara fa idha hum mudhlimun. Wa ayatu lahum, na alama kwao ya kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu, al-lailu ni huu usiku, naslahu minhu nahara, kwa kuwa huu usiku ni alama, hujachuka ufucha usiku kwa sababu wa kufuatiwa na mchana. Fa idha hum mudhlimun, kitahamaka wako katika giza, kitahamaka watu wako katika giza. Kisha akasemaje? Washamsu tajri limustaqarri laha, na jua latembea kupita kwenye vituo vyake. Jua limepangiwa vituo, na tulipata taaluma hizo kupitia kwa Suleiman Mbarak Maddi. Darasa hizo alizisoma sana, tena akishirikiana na Sheikh Nasr Hamis, Mwenyezi Mungu ampe shafaa ajila. Watu wakafahamu kweli kweli namna ya vipimo na kutembea kwa viumbe hivi. Washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru alazizi alalim. Angalia vipi, walqamara qaddarnahu manazila, na mwezi tumeupimia vituo, tumeuwekea vituo. Walqamara qaddarnahu manazila hatta ada kalurjuni alqadim, vituo hivi ambavyo hutembea hili jua mpaka hatimaye hurudi ukawa kama mswaki ule wa zamani, kwa maana huchomoka hilal ukaja ukagawanyika ukakamilika, kisha ukarudi kupungua, ukarudi kama mswaki wa kwanza. Washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru alazizi alalim walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim. Isma, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara, la shamsu, haliwi jua, halipasi kwa jua kuja kupambana na mwezi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar wala lailu sabiqu nahar, wala usiku kuchangulia mtana. Wa kullun fi falakin yasbahun, yote viumbe hivi vyaogelea kwenye anga. Vipimo maridadi zilizopimwa na asiyekosea kipimo, na kila kilichopimiwa kwenda kwa kipimo chake, hamna mgongano kabisa. Allahumma, kwa matokeo ya kushikwa jua na mwezi, tukiwasikiliza wataalamu ya anga utapata ufafanuzi kabisa, lakini hakuna masala ya kuwa kumepotea nadira katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Vyote hivi viumbe vyasurufiwa na Allah tabaraka wa taala. Hii ni 96 Suratul An'am. Wa qaulullahi taala, aliposema katika vile vilma ambavyo ni mutaradifat, kuna bukra, bukratan.
Wasabbihuhu bukratan wa asila, ay inda sabahi wal masa. Wa hunaka min almufassirina, kuna katika wafasiri waliolitafsiri wasabbihuhu, mswalieni Mungu. Mafumu aliposema mswalieni Mungu subuhi na jioni, kisha kuna na vipindi vilivyopita ashiyatan wa duhaha. Walilitafsiri sabihuhu kwa maana aswala, na halipingani la sabihuhu kwamba mswalieni Mungu. Limadha? Kwa sababu lilipotokea la jamaa wako katika swala na Mtume waswalisha, mmoja akachemua. Alipochemua akasema alhamdulillah, akasema alhamdulillah. Mafumu? Aliposema alhamdulillah, watu wakawa wanapiga piga mapaja kama katika kukunyamazisha huyo na desturi mtu akichemua akisema alhamdulillah, aliyoko ubavuni mwake humwambiaje? Naam, yarhamukallah. Ukisema yarhamukallah, nao ulochemua utamwambiaje? Yahdikumullah wa yuslih balakum. Angalia mafunzo maridadi ya dini yetu ya Kiislamu, kuombeana tu. Umechemua, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pana vifungo vimefunguka kwa kule kuchemua kwako. Usipochemua ni balaa. Ndipo ukaona kuna watu mpaka tumbaku huitia kwenye nini? Hutia tumbaku kwenye pua. Mbona hutia tumbaku kwenye pua? Achemue mara 9 mfululizo. Na wengine kama hawatii tumbaku hutukua vijiti, katukua sumba mpaka mache kidogo kacheche chwe chwe chwe. Lakini angalia, Mwenyezi Mungu ameweka vifaa hivi kimaridadi kabisa. Kuna mishtuko fulani ukipatikana huwa ni switi zimekuwa on, na moja kwa moja wewe utachemua. Na angalia pap, ukichemua jinsi viungo vinavyofunguka. Fundi fundi wa kushinda mafundi, alaysa kadhalik? Angalia kila kiungo kiko chenyewe, hakifanyi udhia. Kikifanya udhia juu ya tiba aliyoiweka Mungu kwa matabibu aliowapa elimu, lakini mkono wa mwanadamu ukigusa kiungo katika viungo vya Mungu vishatoka dirani kungapoa, sivyo ulivyokuwa. Mwafumu? Dhalika takdirul aziz la. Sasa angalia Mtume alipotoa salamu sema ehe, ni mbani waliokuwa wakizungumza katika swala? Kumbe ni mmoja amechemua, sema alhamdulillah, wengine rahmatullah. Akamwambia la, inna hadhihi salata la tasluhu fiha shay'un min kalami nnas, swala hii haisilihi chochote katika maneno ya watu. Innama huwa tasbihu watahlilu watakbir, hakika hii swala ni tasbihi. Kwa hivyo ukisema wasabbihuhu bukratan wa asila, wafasiri wakisema mswalieni usubuhi na jioni, fasalatu tasbihu, kama jinsi alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kaulihi taala, kama neno lake Mwenyezi Mungu alituka, fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Subhanallahi, utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ntakaseni Mwenyezi Mungu hina tumsuna, wakati munapotwewa, wa hina tusbihuna, na wakati munapopambazukiwa. Walahul hamdu fis samawati wal ard, ana himdi mbinguni na ardhini. Wa ashiyan, pia msabihini Mwenyezi Mungu wakati wa asri. Wametafsiri wanavyoni wa hina tudhhiruna, pia na wakati wa dhuhur. Pia aya yamaanisha tasbihi hapa kwa maana ya swala. Tayib, Suratu Rum 17 mpaka 18. Tayib, ma hiya dhuha fil Islam? Hii adhuha katika Uislamu nini? Yasema adhuha nini katika Uislamu? Salatu dhuha, swala ya dhuha. Hiya salatu, ni swala, Tuadda, inayotekelezwa, min tului shamsi, kutoka jua kuchomoka, ila saati lhadi ashara, mpaka saa 5 dhuhuran, adhuhuri. Hiyo inaitwa salatu dhuha. Tayib, aqsama Allahu bidhuha, Mwenyezi Mungu ameapa kwa wakati huu, kwa wakati wa dhuha. Wa arada bihi nahara kullahu, lakini amekusudia mtana nzima hii. Wadhuha, ameapa kwa hichi kipindi cha dhuha, lakini kakusudia mtana nzima. Limadha? Bidalili annahu qabalahu billaili, kwa dalili ya kuwa ameuelekeza kwenye usiku. Faqala wadhuha walleili idha saja. Nadhiru qawlihi, ni mfano wa neno lake Mungu aliyetukuka, awa amina ahlul qura, hivi wajiamini watu wa kijiji, an yatiyahum ba'suna dhuha, yawajilie wao maangamivu yetu, mashambulizi yetu, dhuha, wakati wa dhuha, ama mashambulizi, maangamivu ya wajilie ntana, ay naharan, ikatafsiri wa dhuha naharan. Araf 98. Alimamu Qatada ambaye ni mufassir na muqatil asema, yani amaanisha waqta dhuha, wakati wa dhuha. Wa hiya saatu allati, nayo ni saa ambayo fiha irtifau shams, kwenye saa hiyo ni jua kusimama, wa'tidalu nahar, na mtana kulingana, fil harri wal bardi, katika joto na baridi, wasaifi washitai, na katika kusi na kaskazi. Tayib. Wa hadha qasamu, na hiki ni kiapo. Aqsama bidhuha, ameapa kwa dhuha kwa kusema wadhuha. Wa hunaka anwa'ul qasami fil Qur'anil Karim, pana na sampuli ya viapo katika Qur'ani tukufu. Wewe huna haki ya kuapa kwa chochote katika viumbe. Mungu ana haki kuapa kwa chochote katika kiumbe, na anachokiapia Mungu chathibitisha ukubwa wake, lakini yeye Mungu ni mkubwa wa hiko. Wewe huwezi kusema na apa kwa mchana, wala huwezi kusema na apa kwa Alkaaba. Na kuna viapo hivyo, na apa na kipindi na dhuhuri hii, na apa na alasiri hii, na apa na mwadhini huo adhinio. Hufai wewe kuapa kwa viapo hivyo. Wewe wastahiki kuapa kwa jina la Mungu peke yake, na viapo vinakuja kwa harufu zake. Kuna hurufu alqasami, harufu za kiapo. Nani aweza kukumbuka moja? Nikumbushe moja katika harufu wa kuapia ni harufu gani? Naam, wao kwa kusemaje? Wallahi. Ama be kwa kusema billahi, ama te kwa kusema tallahi. Wallahi, hizo ndo ziapo. Umeona? Umeona hata katika Khalij vikosi vya nchi vikiweko katika passing out parade, pia viapo vyao kuapishwa kwa viapo hivi hivi, japokuwa takuwa kuwa maneno yanatanganywa tanganywa, lakini wanasema wallahi wallahi, billahi billahi, tallahi tallahi, saakunu aminan saakunu aminan, zile zile ibara, lakini imechanguliwa kiapo. Mwisho nasema wallahu ala ma aqulu wakil, na askari wakasema wallahu ala ma aqulu wakil. Umeona sasa, hivi ni viapo kulingamana na hurufu za kuwapa, kulingamana na Uislamu umepanga viapo gani? Umeona sasa, angalia.
Ukienda kotini wewe hushikishwa msahafu ama hushikishwa Biblia, kisha ukaambiwa sema nyuma ya yule bwana, wakwambia naapa, na ukasema naapa, nitasema ukweli mtupu katika koti hiyo. Utasema nitasema ukweli mtupu katika ukweli huo. Akakwambia na maneno maneno, kisha kwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Nambieni nyinyi, ikiva nkushikwa tushikwe ni sisi sote. Kumeapwa hapo? Naam, kumeapwa. Nataka tuelewe, kwa sababu sisi ndio ni Waislamu tuliopangiwa viapo. Hujaapa, hujaapa. Alaysa kadhalik? Kiapo kulingamana na maadili ya dini ni wallahi billahi tallahi, kisha nena lilo lililopia, wallahi billahi tallahi, nitasema ukweli, sitodanganya, wallahi billahi tallahi. Bas. Lakini ukipangiwa mlolongo wa maneno, ukinena nyuma, umenena tu yale maneno, hakuna kifungo chochote, au sio? Mathalan, yani kiapo cha utiifu au vipi sasa? Watu tayari, mimi unasema mimi ninaapa ya kwamba, ninaapa ya kwamba nitakuwa mtiifu, nitakuwa mtiifu, nitakitumikia kikosi kulingamana na sharia zilizopangwa, nitakitumikia kikosi ineno ineno ineno, nasema Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kumeapwa. Ndipo jamaa wakitoka kule waiva, kuna kiapo, wakawatupeleka mbio kweli kweli. Kuna kitu kinaitwa kiapo, lakini ni kiapo walichopanga kulingamana na kanuni za kinchi. Lakini hapa tukizungumza, tunazungumza sharia, na kuna tofauti kati ya kanuni na sharia. Sharia hukusudiwa sharia ya Mungu, kanuni ni wadhul bashar, kitu kilichowekwa. Tumefahamiana sana. Sasa ndipo katika koti ukisema nitakuwa mkweli katika koti, na umeshika mswahafu, Mungu nisaidie. Ukiweka mswahafu kwa roho unaomba ngoja nimeua, atakwambia siku, na akawa hakuua na ameua na ameapa kuwa atasema ukweli. Na kuna vapotofu sasa katika upande wa mawakili, takuchia huku akuchie huku akuchie huku akuchie huku, ukizunguka umewekwa kwenye ukuta, kwa sababu msomo wamelisomea kweli kweli. Tayeb. Lakini juu ya yote hayo twazungumza kiapo kulingamana na maadili ya dini yetu. Sasa sikiliza sampuli ya viapo katika Qur'ani tukufu. Tayeb. An yaksima Allahu ta'ala binafsihi, ni Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwanza aape kwa nafsi yake mwenyewe, aape kwa kaulihi ta'ala, fawarabbi samai wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Hapa angalia kusema fawarabbi samai wal ardh, na apa kwa Mola mlezi wa mbinguni na ardhi, innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Hawa maadui wa Kiislamu na wenye kuujadili Uislamu eti kwa kitabu cha Uislamu wataka kuonyesha umma na ulimwengu kwa kuwa Qur'ani kuna tanaqud, eti Qur'ani ina tanaqud, Qur'ani ina kugongana gongana. Iweje Waislamu wamuamini Mungu wa mbinguni ambaye ni Arrahmanu ala al-arshi stawa, kisha kupatikana ibara katika Qur'ani ya huyo Mungu walomwamini Waislamu aapa kwa Mungu wa mbinguni na kwa Mungu wa mbinguni? Ni Mungu gani huyu anayeapa kwa Mungu yupi? Mafumu, huu ni ubaranganya na upotofu. Kwa hivyo kama hukukirudia kitabu chako kisawasawa, watakuokota, kwa sababu vikosi hutolewa vikenda nchi za ng'ambo, ikiweko Misri, kwenda kutreniwa namna kumjadili Muislamu kwa kitabu chake. Ndipo ukaona Wakristo hivi sasa katika kujadiliana Wanakoti aya katika Qur'ani tukufu kisha wakajengea suala na wakakufanyia upotofu. Lakini pia na kwa upande wetu wako maaskari sihaba ambao waweza kuyarudi haya, lakini kana kina sisi ni hatari. Waweza ukokota ukasema ni kweli, iweje aseme fawarabbi samai, na apa kwa Mungu wa mbinguni, na yeye mwaitakidi kwamba kuwa ni Mungu. Huku ni kuiadhimisha mwenyewe kwa kuapa mwenyewe kwa dhati zake, na haulizwi kuhusu. Lakini hayo kwa mtu mwenye nuru ya imani. Mtu ambaye hana nuru ya imani hawezi kuelewa hayo. Tayib. Kwa hivyo kuna kiapo cha Mungu kuapa mwenyewe, kwa kaulihi taala fawarabbi samai wal ard innahu la haqqun mithla ma annakum tantiqun. Hii ni aya 23 katika suratu Dhariyat. Sikiza tafsiri. Qala at-Tabari fi tafsiri hadhihi al-aya, Al-Imamu at-Tabari katika kuitafsiri aya hii amesema hivi: fawarabbi samai wal ard, na apa kwa Mola mlezi wa mbinguni na ardhini, innal ladhi qultu lakum, hakika yale niliyosema kuambia nyinyi, ayuhannasu, enyi watu, inna fi samai rizqukum, aliloambia kuwa katika mbingu ndiko kwenye riziki zenu, riziki zenu ziko mbinguni. Wama tuaduna, na mulioahidiwa, la haqqun, hayo ni kweli. Kama huwa haqqun annakum tantiqun, kama ambavyo ni kweli kuwa ninyi mwanena na kuzungumza. Nyinyi mwamini kwamba kwa mwazungumza? Tuamini hivi nazungumza, naamini nazungumza, si bubu mimi. Waamini wazungumza. Sasa imani yako ya kuwa wazungumza itosheleze vile vile ya kuamini ya kwamba riziki zenu zimepangwa mbinguni na maagano na ahadi mumeahidiwa ya kulipwa kwa munaoyatenda. Tayib, ni kiapo hiko. Athani, kuna sampuli ya pili ya kiapo. An yaksima Allahu, ni Mungu kuapa. Mungu wapa, wachana hawa shekhe ambao wataka kuharibu aqida na watu wakaokotwa. Wakati mwingine mtu akaritadi akaata Uislamu akaingia kwenye Ukristo. Mimi naweza kusema hivi, wallahu alam, mwenye kuata Uislamu akaingia kwenye Ukristo hakuingia kwa shibe za huja, hakuingia kwa shibe za huja, ameingia kwa tamaa ya mapato. Huja oh, cheza na huja za Qur'ani Sheikh. Qur'ani zina zile zinazoitwa hujjatun dahidha, za kuvunda huja potofu zote. Na naam, achuseme nimekinai mimi, nimeuona Ukristo ndiyo dini ya haki na kwamba Isa ndiye mtume wa haki, Muhammad si mtume wa haki. Ati kwa kulaza huja za Qur'ani. Pengine wawe kina Mazinge wamekufa wote, basi hawa wenye kulazwa kwa peni mbili peni tatu waweza kuritadi. Lakini shika hili, haati mtu Uislamu kwa kushindwa huja za Mungu za Qur'ani. Subhanallah kabisa, ameuata Uislamu ni imamu hapa, hana hata basikili, lakini ukenda kuwa pasta utapeleka katika show pale, chegua gari ulitakalo ni imamu, nyumba uitakao ni imamu, kuna sadaka za kila ukiingia kanisani ndake hizo. Sasa ameata msikiti kwenda kanisani si kwa shibe za huja za kuvundwa Qur'ani mpaka kaona Qur'ani kitabu cha dabadili na dini ya Kiislamu si dini ya kushikwa. Hapana, ni mapacho, ni tamaa. Wallahi, lishikeni hilo. Qur'ani shekhe huvundika huja zake. Kuvundika kwa huja za Qur'ani, kuvundika kwa Mungu, waliyadhu billah. Kushindwa kwa Qur'ani, kushindwa kwa alioileta Qur'ani na kwa alotumwa kwa Qur'ani. Ndipo ikawa Namrudhi hakuweza kwa huja zake potofu kuvunda huja ambazo ni huja za kutoka mbinguni. Ana uhyi wa umit, rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Kwenye mjadala Namrudhi adai uungu, na Iraki kila nchu alikuwa ni Mungu. Baba alikuwa Mungu, mama alikuwa Mungu, mwana alikuwa Mungu. Kisha wakitengeneza masanamu, wakivapavana, wakaenda kuuza michani, kuuzwa Mungu. Ndio namna ilivyokuwa Iraki. Namrudhi ikiwa Mungu mkuu, alipopambana kimjadala, si wakati wa Qur'ani, lakini ni huja zilizohadithiwa na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani tukufu ni kitabun muhaiminu, ni kitabu cha kukontroli vitabu vilivyokuja kutoka mbinguni. Sasa angalia kwenye kujadiliana, Ibrahim akasema Mola wangu wa haki ni Rabbi alladhi yuhyi wa yumit, ni ule Mola mlezi ambaye ana sifa za kuhuisha na kufisha. Nzuka naye akasema ikiwa Mola wako ni ule mwenye kuhuisha na kufisha, ana uhyi wa umit, mimi pia nahuisha na kufisha. Vitabu vya tafsiri vinasema akashika mmoja akankacha kitwa na akanshika mwingine akamwata, kisha akamwambia Ibrahim, hai hu mmemuata. Ala, hilo la kuhuisha kwa Mungu na kufisha kwa Mungu, kwa wewe kushika panga lako na wewe Mungu hu mmemuua hu mmemuata. Lakini angalia, haki ni haki siku zote, na batili daima haiwezi kuwa juu ya haki, na mtu wa batili daima hawezi kuwa juu ya haki kabisa. Ibrahim alipoa. Kwa hivyo Mungu wangu hufisha na kuhuisha, nawe pia Mungu hufisha na kuhuisha, umemuua huyu umemwacha huyu. Sikia hoja hii, fa inna Allaha yati bishamsi minal mashriq fati biha minal maghrib. Mwenye kujiamini kwa kuwa niko kwenye msimamo wa haki hababaishwi na vihujahuja vya kibatili. Batili ni batili namna itakavyopambwa. Angalia huja hiyo, kombora ya kihakika. Umeua na umehuisha, si ndio? Kwa kuwa huu umemwacha, huu umemua. Basi Mungu wangu wa haki analitoa jua mashrik akaliangusha magharib. Wewe nataka ulichomoe magharib litwe mashrik. Aniambia hapo Qur'ani inasema fabuhita alladhi kafara, likadangana lililokufuru, likadangana. Subutu wafanya matezo hilo jua Mungu wa haki analichomoa huku akaliangusha huku. Si wewe ni Mungu? Lichomoe huku uliangushie huku. Likadangana. Lugha iliyotumika ni fabuhita alladhi kafara. Kikwetu kasema likajera, likatahayari, likatabakwa ijitu lililokafiri. Subutu ulitojua huko ulipeleke huko. Ina maana gani? Ina maana ni hujja ambazo za miangaza kama umeme ya kuyeyusha kitu chochote. Ndiyo haki ilivyo. Tayib. Hata Firauna alidai Mungu na akawa uketi ndani kwa ndani hali, lakini hujificha watu wasimuone, lakini akijificha kwenda kaupiga msosi kihakika, kisha kifucha midomo, watu humuona wiki moja hali, wakasema huu kweli Mungu. Manake humuona hupichiwa na masiku hali wala hanwi, alivateza nyinyi shere. Maana mkubwa ni mkubwa tu, hawezi mkubwa ameingia ndani ataka kujipumzisha na ana gadi zake za kisawasawa, hakuna ruhusa mtu kuingia hapo. Akenda akiuponda kweli kweli, vadhuka mvale ambavyo waketidhie ndaa hunlinda vakitoko sema kweli huu Mungu, kwa sababu hupita miezi akawa hali hanwi mwezi uketi mwezi huli hunwi kwa kuachi Mungu uyambo alikuwa akipiga nsosi kisawa sawa, lakini Mungu ndiye afaye kuitwa Mungu.
Asokuwa Mungu si Mungu hata akategemewa kinamna gani. Na pana miungu mingi kwenye dunia hii ilotegemewa na makundi tofauti tofauti, ndipo kukatungwa vitabu vikapewa majina Almilalu wannihalu. Ukisikia almilalu wannihalu, maana yake ni aladyanu walfiraqu. Aladyanu walfiraqu ni dini nyingi na makundi nyingi. Kuna kitabu volume 3 ta Ashahrastani, hicho kinaitwa Almilalu wanna. Kuna chingine cha Ibn Hazm volume 6 ni Almilalu wanna. Kuna Almadhahibu Almuasira, zote zaingia katika masala dini tofauti tofauti, lakini shika kitu kimoja tu, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Dini ya haki ni dini ya Kiislamu tu. Inna dina inda Allahi alislam. Kwa kukachikiwa dini hakika mbele ya Mungu dini ya Kiislamu. Tena akachangaza wazi, ukifanya maamuzi ya dini yoyote na maamuzi ya Mungu yoyote, isome hii aya, waman yabtaghi ghaira alislami dina, mwenye kutaka kushika usiokuwa Uislamu akaifanya ndio dini, falan tena falan yuqbala minhu, hatokubaliwa zama za sasa na zama zitakazokuja, hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye kesho akhira atakuwa kwenye jumla ya venye kuhasirika. Inna dina inda Allahi alislam. Ikiwa ad-dinu inda Allahi alislam, na Mungu ni Mungu mmoja, Mungu wa wote. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hatosikia mwito wangu yoyote Myahudi ama Naswara akasikia mwito wa ulinganizi wangu kisha asiniamini, kwa maana asiniandame kuwa mimi ni mtume wake, isipokuwa atakuwa katika watu wa motoni. Kwa hivyo wanaswara wa Kristo, Mayahudi, maadamu hawakumwamini Mtume Muhammad, hawakuiandama dini ya Kiislamu, hum min ashabi nar, wao ni katika watu wa motoni, kwa mujibu wa hili lililotoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, an yaksima Allahu, an yuksima Allahu bi shay'in min makhluqatihi, ni pia kuna kiapo chingine Mungu aape kwa kitu katika viumbe vyake, ka qaulihi ta'ala, washamsi wadhuhaha, na apa kwa jua na mwangaza wake. Shuf, ameapa. Tatu, an yuqsima Allahu ta'ala, ni aape Mungu aliyetukuka, bil ayatil karima, kwa aya tukufu, bila nafia wala nafia, ile la ya kukataa, wa fi'lil qasami, na kitendo cha kiapo, kwa kaulihi ta'ala, la uqsimu bihadha albalad, la hadhihi qad dakhala ala alqasam, hii la uqsimu imeingia katika kiapo kwa lengo gani? Litakuyatihi, kwa kukichilia nguvu hiki kiapo. Wa annaha laysat ala babiha fi nafi, la hii haiko kwenye mlango wake wa kukataa. Iwe tafsiri si api la, manake la ni hapana, ama haa kikwetu, mafumu ni kifaa cha kukataa, hakimaanishi hivyo. Yani yusammunahu sila, ulama wanaita sila, na sila ni muungano, chenye kuunga. Ay annaha tuzadu fil qasam, hii la huzidishwa katika kiapo, litakwiyatil qasami, kwa lengo la kukichilia nguvu kile kiapo. Kuna kitu huletwa ikawa ni zaida katika hii Qur'an. Angalia mfano, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, hana mfano wake chochote, yani ni mfano tu.
Ulama wasema hii laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, hana mfano wake chochote. Pana alkafu huna, laysa kamithlihi. Ulama una wanasema falkafu huna zaidatun litakidi nafi almathal, kafu hapa imezidi kwa kutilia mkazo kupingika ule mfano wa Mungu. Laisa kamithlihi, hana kabisa mfano wake chochote. Na mfano mwingine kama hii, la uqsim, sinafi kwa kuweza kuwapa, siapi. La uksimu, siapi kwa mji huu, itakuwa tumekosea katika nini? Tayib, yaqulu sheikh hapa sema fakaannahu, turudie kidogo, yuksimu Allahu ta'ala bi ashya'in adhima, huapa Mungu kwa vitu vikubwa sana. Litadulla ala adhamatihi, ili idulishe ukubwa watu, kilichoapiwa na Mungu kile kitu ni kikubwa. Wa qudratihi, na uwezo wake, wa kamali ilmihi, na ukamilifu wa elimu yake. Fakaannahu, kama kwamba yeye Mungu yaj'alu fil muqsami bihi, anafanya kwa kile kilichoapiwa, albarahina dalata, ni huja zenye kujulisha, ala sihhati alqasami, juu ya kusihi kile kiapo. Lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yuqsimu illa bi shay'in adhim, haapi isipokuwa kwa kitu ambacho ni adhimu, kitu kikubwa. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, Muhammad Saleh Uthaymin asemaje fi majmu'i fatawa wa rasailihi, volume ya 10 safha 612, asemaje? Namnukuu, inna lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, hakika Mwenyezi Mungu ana amri kabla na baada. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, hata katika Qur'ani iko katika suratu Rum, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawmaidhin yafrahu almu'minuna binasri llahi yansuru man yasha. Kwa hivyo al-amru lillahi min qablu wa min ba'd. Tayib, walahu, ana haki yeye Mungu subhanahu, aliyetakasika, an yuqsima bima shaa, kuwapa kwa kitakacho, wayafalu ma yasha, na kufanya litakalo. Faalun lima yurid, hufanya atakavyo. Na kuna aya nyingine inasemaje? Wala yusalu amma yafalu wa hum yusalun. La yusalu, haulizwi Mungu, amma yafalu, alifanyalo, wa hum yusalun, lakini wao wanaulizwa. Kwa hivyo akifanya maamuzi ya kuwapa kwa kiumbe chake, na ndivyo alivyofanya, haingiliwi kuambiwa kwa nini Mungu huwapa kwa viumbe. Ameapa kwa viumbe kwa kuwa yeye Mungu mwenye uwezo wa kufanya alitakalo, na hivi viumbe vyake kuna alivyoviadhimisha, alivyovifanya vikubwa, na vingine akavifanya ni vidogo. Tayib, wa sahiha, na ni sahihi anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, aqsama fi kutubil masihiyya almuqaddasa, ameapa katika vitabu vya kimasihi vitakatifu, bishai'in min makhluqatihi, pia kuwapa kwa kitu katika viumbe vyake, hata katika vitabu vitakatifu. Angalia hapa tuna nukuu, qad aqsama rabbu, Rabbu Mola mlezi huyu ameapa bifakhri Yaquba, kwa fakhari ya Yaqub, ni katika Alkutubu Almuqaddasa. Mungu ameapa kwa fakhari ya Yaqub, akasemaje? Akasema hivi, inni lan ansa ila al-abadi jamia amali, hakika yangu mimi sisahau milele matendo yote yanayotendwa na wao. Ni peji ya 8 7 ya 8 kwenye kitabu Amos ambacho Hata kwa Viarabu siku hizi pia huweko hivyo vitabu, ili uone kuna mengine ya ukweli katika hivyo vitabu, lakini kuna mengi yalopocholewa katika hivyo vitabu. Shati uwe makini kwa Qur'ani yako. Anil Hasani qala, Hasan asema inna Allaha yuqsimu bima shaa min khalqihi, hakika Mwenyezi Mungu huapa kwa kitakacho katika viumbe vyake. Walaysa li ahadin an yuqsima illa billah, hakuna haimpasi yoyote kuapa kwa yoyote kwa chochote asikuwa Allah, au illa Allah, apa kwa Mungu tu. Na kuapa ni hiyo, ni wallahi billahi tallahi. Pia waweza kusema wallahi wa rabbil Kaaba. Hiyo rabbil Kaaba umesema ni Mola wa Kaaba, pia hicho nkiapo. Lakini sisi kule kwetu, mimi najua tulipoinukia ilikuwa kiapo chetu kikubwa hii wallahi billahi tallahi, tulikuwa hatujui. Ilikuwa ukifanya jambo lolote ukimwambia mtu haki ya Mungu sikufanya. Sasa ukisema haki ya Mungu kufanya, sio kwamba hukufanya kweli, hukufungika kikiapo tena na kiapo, yani kiwataka kunchilia mkazo zaidi kwamba kwa mimi sikukuibia, utamfanyia na hivi haki ya Mungu hivi, haki ya Mungu, yani hichi kidole fanya haki ya Mungu, mimi sikukutukulia pesa zako na ziko mfukoni kwake. Lakini wewe utasema basi tena, waambia sawa, mimi siwezi kutukulia hatua kwa sababu umeapa, umeniapia, na hakuapa chochote. Ni ngao ya wizi hiyo hiyo, kusema haki ya Mungu ni ngao hiyo, lakini sinti ziko mfukoni. Lakini kiapo ni mtu kusema wallahi billahi tallahi. Tayib, qala alulama, ulama wasema wa innama aqsama Allahu bimakhluqatihi, hakika si jambo lingine, ameapa Allah kwa viumbe vyake, liannaha tadullu ala bariiha, kwa sababu hivyo viumbe vajulisha muumba wake, wa huwa Allahu taala, naye ni Allah aliyetukuka. Walilisharati ila fadilatiha, na kwa mashirio ya ubora avile vilivyoapiwa, wa manfaatiha, na manufaa yake, liyatabira nnasu biha, ili watu wazingatie kwa hivyo viumbe. Tayib, qala al-Imamu an-Nawawi fi sharhi Sahih Muslim. Tumalizie, Imamu an-Nawawi asema katika sharhi ya Sahihi Muslim, fa in qila, kukisemwa, faqad aqsama Allahu bimakhluqatihi, kukisemwa Mungu ameapa kwa viumbe vyake, ka qaulihi ta'ala wasafati safa, hapo ameapa kwa malaika wale wanaopanga safu kama kiapo. Wadhariyati ni viapo va upepo, kuapa kwa pepo hizi. Wattur ni jabali Turi ameapa nalo. Wanajmi idha hawa ni viumbe hivyo Mungu ameapa nazo. Kukisemwa hivyo, mbona Mungu ameapa kwa viumbe hivi? Faljawab, jibu, anna lillahi ta'ala, ana haki Mungu aliyetukuka, an yuksima bima shaa min makhluqatihi, aape kwa kitakacho katika viumbe vyake. Tambihan ala sharafihi, kwa kuzindusha watu sharaf akilichoapiwa, kile kilichoapiwa kina sharafu. Wa huna, na hapa sasa leo, aksama Allahu ta'ala bidhuha, Allah tabaraka wa taala ameapa kwa dhuha, akasemaje? Wadhuha. Tayib, kama yumathilu nura alwahi, kama inavyoleta picture nuru ya wahi, wa ishraqihi, na kung'ara kwake ule wahi wa Mtume, kama kala almufassirun, kama jinsi wafasiri walivyosema. Wa yuqalu, na husemwa, adhuha yani nura aljanna, nuru ya janani, kikwetu Kiswahili nuru ya peponi. Idha tanawwara, inapotia miangaza. Wa kalimatu dhuha fil Quran, kilma cha adhuha katika Qurani, huwa dhau shamsi, ni mwangaza wa jua. Wahiya as-saatu al-ula minan nahar, nayo ni saa za kwanza za mchana.
Wa maana ismi dhuha, na maana jina la dhuha, waktu irtifai shamsi au nahar, ni wakati wa kusimama jua ama ni wakati wa mchana. Qala taala, Mwenyezi Mungu asema, wa annaka la tadhmau fiha wala tadhha, waqad sabaka tafsiruhu fi bidayati almuhadhara, ay la yusibuka fiha shams, peponi hutaguswa na jua. Wakad dhukirat ikhtilafu ahli alilm, kumetajwa tofauti ya wenye elimu fi maanahu, katika maana yake, fi qawlihi washamsi, na apa kwa jua, wa dhuhaha. Limadha sumiyat dhuha bihadha alism, hii adhuha kwa nini likaitwa kwa jina hili? Ni vitabu tu vinavyoeleza. Aqsama Allahu biwaqti dhuha, Allah ameapa kwa wakati wa dhuha. Wa huwa sadru nahari, ni mwanzo wa mtana, akaapa Mwenyezi Mungu. Haithu tartafiu shamsu, kwa namna ambayo jua huwa limesimama. Waliannaha nazalat, na kwa kuwa hii sura ilishuka bishani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwenye jambo linalomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye ni miangaza, alaysa kadhalika, na miangaza ya Mtume ni miangaza ya elimu, kutoa watu kwenye giza la upumbavu kuwaleta kwenye giza la elimu, kuwatoa watu kwenye giza la ukafiri kuwaleta kwenye nuru ya Uislamu. Hakadha wadhuha, kwenye suali ma maana dhuha, ni nini sasa maana dhuha fil Islam? Wadhuha, hii adhuha wa waqtu tului shamsi, ni wakati wa kutoka kwa jua. Wa hiya salatu rak'ataini, ni swala rakaa mbili. Sallaha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali. Wa nasaha sahabata bisalatiha, akawanasihi masahaba kuiswali. Wa waqtuha, na wakati wake duha, baina shuruki shamsi, ni baina kuchomoka kwa jua, wa dhuhuri, na dhuhuri. Salatu duha, swala ya duha, tusamma aidha salatul ishraqi, pia huitwa salatul ishraqi, kama mwasikia pia inaitwa salatul ishraq. Wa salatul awabina, pia huitwa salatul awabina, swala za wenye kurudi kwa Mungu. Tayib, ayatun warada fiha dhuha, aya za Qur'ani zilizopatikana temko hili la dhuha katika Qur'ani. Mungu asema, awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna dhuha wa hum yal'abun, wajiamini watu wa kijiji adhabu iwajilie ntana hali ya kuwa wao wanacheza. Isra 98, kalimatu dhuha. Qaulullahi ta'ala, qala maw'idukum, pale wachawi wa Firauna wakapambana na Musa kwenye siku ya kuonekana miujiza na uchawi, miujiza mbali na uchawi mbali. Mwenyezi Mungu asema qala maw'idukum yawmuzina, ahadi zenu za mapambano siku ya maonyesho, ile siku kulioahidiwana kutapambanwa wachawi kwa uchawi na Musa kwa miujiza. Wa an yuhshara nnasu duha, na watu wakusanywe kwenye kipindi cha mchana. Hii ni Twaha 59. Na aya nyingine, wa aghtasha lailaha wa akhraja duhaha, akaufinika kwa giza usiku wake na akautoa mwangaza wake, kwa maana kuutoa mchana wake. An-Nazi'at 39. Qaulullahi ta'ala, kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. An-Nazi'at 41. Qaulullahi ta'ala, washamsi wa duhaha, moja suratu Shams. Qaulullahi ta'ala wadhuha, katika aya ya kwanza tuliyoitafsiri leo biidhnillahi lkarim. Kesho Jumamosi pia ni siku ya tafsir, tutakwenda kwenye aya ya pili, walaili idha saja. Jumatatu, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala.
Walal akhira, kila siku tutaishika aya moja biidhnillahi alkarim, na nina hakika nitafaidika na hutaacha kufaidika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Fihi sual, kuna mtu ana swala? Naam, Liban. Tumakinike kidogo tusikize maswala kisha tuombe tutoke. Naam, amekuja mtu kuswali magharibi. Naam,
Kabla ya adhana msikitini,
kabla ya dhana ukampata msikitini. Naam,
swali
hewa tahiyatul masjid, swala zuri sana. Amekuja mtu kubeila al-maghrib, na huja sisi wakati mwingine kama saa 12:30 na dakika 5 kasri hivi, kana adhana bado kuadhiniwa kwa dakika 5, pana khilafu kidogo. Kuna wengine wanasema la, ukiingia msikitini keti tu kulingamana na wakati wenyewe, lakini wengine wanasema hii ina sababu na tahiyatul masjid ni mujarradi wa mtu kuingia msikitini. Sasa ikawa albabu wasia, waweza kuketi usiswali na waweza ukasimama. Wallahu alam. Sah? Naam.
Hii mtu alikuwa akisema walladhi nafsi biyadihi,
Walladhi nafsi biyadi pia ni swala nzuri kwa kweli, kwa ameifuatilia darasa, barakallahu fik. Kusema walladhi nafsi biyadi, na kuna wakati mwingine uja walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi kwake. Kiapo hicho cha kuapa kwa jina la Mungu, umeapa kwa Mungu, hiyo kusudio walladhi nafsi biyadi, Mtume ameleta sana hiyo. Kisha kuna na walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kule ambaye nafsi ya Muhammadi iko mkononi mwake, kusudio lake ni Allah tabaraka wa taala, fala basa bi tabaraka wa taala, hiyo halina ubaya wote. Naam, naam. Na hapa kwa mamako mzazi, mtu haapi kwa mamake, alaysa kadhalik. Mama si Mungu, ni kiumbe, na hivyo haki ya kuapa kwa chochote ni Mungu wa vyote, ana haki kuapa kwa chochote, na kuapa kwa chochote Mungu yathibitisha sharafu kwa kilichoapiwa na ukubwa wake. Ama makhluku katika vitabu vya akida usema haimpasi yeye kuapa kwa chochote kwa yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kusema naapa kwa mamangu, mtu haapi kwa mamake. Mama huapi kwa jina lake, mafumu hiyo. Mama katika sharia ni ale, huwezi kufanya ale kumfananisha hata mama mke wako kumfananisha na mamako ufai. Utamfananisha mamako na Mungu? Naam. Akhar? Yes.
Kusema kuna nyakati mbili haifai mtu kuswali.
Naam.
Watu wasema kuna sunna ile ukaa msikitini baada ya salatu fajr,
Naam.
jua likatoka kidogo, piga raka zako mbili, alafu toka utakuwa nyakati mbili kama haifai.
Ndio hiyo. Hiyo ni salatul ishraq. Salatul ishraq ni salatu duha, ni hiyo hiyo duha, kwa sababu adhuha pia inaitwa salatul ishraq, na inaitwa salatul ishraq huswaliwa baada ya kuwa limetoka jua na tayari limepiga nkuku kidogo, si mwanzo kuchomoza. Sawa? Ndipo ukaona jamaa hutoka huketi kwenye msikiti mpaka ishraq. Katika haram ya Maka umepangiwa na saa kabisa, umeandikiwa pale ishraq ni kuanzia saa kadhaa, mafumu. Lakini ile mujarradi wa kuchomoka kusimama kuswali fala yajuz. Sah. Naam. Naam.
Nyakati ambazo kuswali kusoma Qur'ani katika zile aya sita
Vipi?
zile nyakati ambazo unaweza kuswali
Yeah.
unasoma Qur'ani katika zile aya sita za mwanzo.
Mashallah, pia ni swala zuri. Hizo nyakati hazifai kuswali, Wasoma Qur'ani mara ukapita kwenye aya ambao ni ya sijda, ile kwanza mawili, ile kwanza ni sunna tu. Aya sijda utasujudu ukitaka, hata usiposujudu hakuna wasiwasi wote. Moja. Mbili, kusudio hapa ni sijida iko katika kuswali, ile imekuja ni twaria kwa sababu ya kisomo, kwa hivyo mbali pale. Naam. Safi. Tuonaneni kesho kwa wadhuha kwenye aya pili, walaili idha saja, na tutaona twaweza kuadhibiwa kwa usiku na twaweza kuteswa kwa mtana. Hazikuwekwa tu ovyo hizi, lakini zote tutazifafanua. Waadhibiwa vipi na Mungu kupitia kwa usiku, na Mungu aweza kukuadhibu vipi kupitia kwa mtana? Tutaliona hili neno walaili idha saja, namna wafasiri walivyotutafsiria. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il matrudin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.